Naam, popote ulipo, hujambo mtazamaji, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii, saa zima la taarifa kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya. Hususan taarifa ambazo tunazozifuatilia ni kuhusiana na mgomo wa madaktari pamoja na wauguzi, mgomo ambao ulianza jana na hii leo ni siku yake ya pili. Je, kunaendelea nini? Kumbuka mtazamaji, mapema hii leo ulitarajiwa mkutano katika afisi za Wizara ya Afya kati ya upande wa Wizara wa Afya na wale wasimamizi wakuu wa wauguzi pamoja na madaktari, lakini mkutano huo ulihairishwa hadi mwendo wa saa 4, na ilipotimia mwendo wa saa 4 vile vile mkutano huo ulihairishwa tena hadi mwendo wa saa 6. Mkutano huo kufikia sasa haujafanyika, ingawa taarifa kutoka maduru kutoka kwa baadhi ya maafisa wakuu wa madaktari wanatuelezea kwamba ni kana kwamba mkutano huo unaweza kuanza wakati wowote katika Wizara ya Afya. Mtazamaji, hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tutakazokuwa tukizifuatilia, kando na pia kupiga darubini letu katika maeneo ya mashinani, kunaendelea nini, hospitali zikoje katika maeneo hayo. Tutakupa picha kamili kupitia taarifa mbalimbali na vile vile tutaweza kuangazia baadhi ya wanahabari wenzangu watatupa taarifa zao kuhusu jinsi hali ilivyo na vile vile kuweza kuzungumza nao kwa njia ya moja kwa moja baadhi yao. Hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN na zinaanza hivi sasa. Guu letu linapiga hadi katika kaunti ya Kakamega, sehemu ya Mumias kule ambako polisi wamemuua kwa kumpiga risasi mshukiwa mmoja wa wizi wa bunduki uliofanywa wiki 2 zilizopita katika kituo cha polisi cha Buka huko Mumias. Bunduki kumradhi sita aina ya G3 vile vile zilipatikana katika shamba la miwa kilomita chache kutoka kituo hicho cha polisi. Kwa mujibu wa mkuu wa polisi sehemu ya magharibi mwa Kenya, Moses Ombati, makabiliano makali yalizuka kati ya washukiwa hao kabla ya mmoja kupigwa risasi huku wengine wakiweza kutoroka. Polisi wameahidi kutowachukulia ama kuwachukulia hatua washukiwa wengine iwapo watajitokeza na kupiga ripoti katika kituo cha polisi. Kupatikana kwa bunduki hizo kunatoa afueni kwa wakazi hao ambao wamelalamika dhulma na ukiukaji wa haki za kibinadamu zinazodaiwa kufanywa na maafisa wa polisi waliokuwa wakitafuta silaha hizo.
We had been having some raids within this area, and each raid there was always firing, though nobody has been a casualty and such circumstances, but these people have been using these firearms. So maybe the latest was the one that they were to conduct today or last evening. The risks that has been out there to members of public, be it be Mama Mboga, all of us. So what I can just tell the members of the public, especially within this area, is that this area we have bad boys here, criminals amongst us.
Na mtazamaji, na huku taifa likikumbwa na mgomo wa madaktari pamoja na wauguzi ulioanza jana, kiongozi wa taifa na naibu wake walianza ziara ya kukagua na vilevile kuanzisha baadhi ya miradi katika sehemu za Ukambani. Rais Uhuru Kenyatta akiwa na naibu wa Rais William Ruto walizuru sehemu hizo na kuzindua miradi ya maendeleo katika kaunti za Makueni na vilevile kaunti ya Kitui. Kwa mujibu wa taarifa kutoka katika ikulu ya rais, miradi hiyo ni sehemu ya shilingi bilioni 144 zilizotengwa na serikali kwa maendeleo ya sehemu hiyo. Vilevile aliweza kuzindua kupigwa lami kwa barabara ya kutoka Kibwezi kuelekea Mutomo, eneo la Kibwezi, kaunti ya Makueni. Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kukamilisha ziara hiyo hapo kesho. Tutakuletea picha hizo kwenye muda usiokuwa mrefu. Lakini katika taarifa nyingine ambayo ilikuwa ikiendelea mapema hii leo ni kuhusiana na kuhojiwa kwa baadhi ya watu ambao walituma maombi yao kutaka kuwa makamishna katika ile tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Mtazamaji, zoezi hilo lilianza mapema hii leo na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Na mtazamaji, mkutano ambao ulikuwa umeratibiwa baina ya wawakilishi wa madaktari na wale wa Wizara ya Afya ulitibuka mapema hii leo asubuhi, wawakilishi wa madaktari wakisema wale kutoka upande wa serikali waliweza kususia mkutano huo. Majadiliano hayo ya saa 2 asubuhi katika jumba la afya hapa jijini Nairobi yalizidi kuahirishwa kuanzia saa 2 hadi saa 4 na baadaye saa 6. Hatimaye madaktari waliondoka wakisema mgomo ungalipo, huku masaibu katika sekta ya afya yakiingia siku yake ya pili. Mkutano mwingine unatazamiwa kuanza wakati wowote baadaye hii leo.
Telling Kenyans that this is very unfortunate behavior by the Ministry of Health, by the Council of Governors, by the government side. And we want to state it very categorically. We are not interested in signing any return to work formulas. We will be on strike until the collective bargaining agreement is implemented. It is also important to clarify what exactly negotiation is. When we talk about negotiation, we are not talking about renegotiating a document that was already signed and agreed upon. We are talking about how it will be implemented and how and when we get the arrears that are owed to us for the last 3 years. We are talking about inflation. We are talking about the consumer prices has increased, and that is our position as we come to the table.
Naam, kama nilivyoanza kwenye taarifa kukuelezea ni kwamba mkutano huo ni kama ndio unaendelea hivi sasa, na duru kutoka kwa daktari mmoja ambaye pia yuko kwenye mkutano huo, mtazamaji, mwendo wa jioni ama mchana huu aliniarifu kwamba wanaelekea kwenye mkutano huo, na kwenye taarifa zetu basi za mwendo wa jioni kama saa 1 hivi tutakuelezea kwa makini kile ambacho kilichojiri kutokana ama kutoka kwenye mkutano huo ambao pia wanahabari wenzangu wanaofuatilia kwa ukaribu ili kuweza kupata iwapo kutakuwa na afueni ya mapema ama haraka kuhusiana na mkwamo ulioko hivi sasa kuhusu mgomo huo wa madaktari. Ni madaktari, upande wa madaktari kwa sasa ndio wanakutana katika Wizara ya Afya kujadiliana kuhusiana na mambo ambayo walikuwa wamekubaliana hapo awali na hata kutiwa saini kwenye makubaliano yao, lakini kwa bahati mbaya mpaka sasa bado hayajatekelezwa. Na taarifa hiyo mtazamaji, tutakuletea kwa umakini mwendo wa saa 1 jioni ya leo. Hata hivyo sasa mtazamaji, basi tuelekee sehemu za mashinani na moja kwa moja basi tujiunge na mwanahabari mwenzangu hapa jijini Nairobi, Mark Namaswa, ambaye ama atatupa taswira ya jinsi mambo yalivyokuwa kwenye mgomo huo, hususan katika sehemu hii ya Nairobi katika vituo vya hospitali mbalimbali.
Huku mgomo wa madaktari na wahudumu wa afya ukifika siku ya pili, tuliweza kuzuru eneo la hospitali kuu ya Kenyatta ambayo ipo kwenye mkono wangu wa kushoto ili kuweza kutathmini iwapo kazi inaendelea, wagonjwa wanahudumiwa au la. Tulipata kwamba idadi ya wagonjwa ambao wanafika hospitali ya Kenyatta inaonekana kuwa ndogo, na tulijaribu kuona kama tunaweza kuzungumza na baadhi ya wagonjwa ama watu ambao wameleta wagonjwa wao katika hospitali kuu ya Kenyatta iwapo wamehudumiwa au la.
Nimekuja kuona mgonjwa, my mother in law, ambaye ako mgonjwa, ako ward 4C. Nimeweza kuingia ndani, hata kama kuna mgomo, at least naona kuna wale madaktari wako na mwito, at least wao wamejikaza kuhudumia wagonjwa.
Shughuli gani imekuleta hapo hospitalini?
Mimi naitwa Dennis Rongo, nimekuja kumchukua kumwona mgonjwa. Tangu akuje ametoka Embu, aliletwa kutoka Embu. Na kulingana na hii strike hajahudumiwa. Sasa imebidi tukuje tumchukue.
Sasa kunaendaje? Mnamchukua mnampeleka wapi?
Sasa imebidi tumchukue, tungoje tuone vile kutaendelea, manake anaumia na hahudumiwi, na pia unajua lazima mgonjwa awe na mtu anamwangalia.
Hebu tueleze unaitwa nani, shughuli gani imekuleta hapa?
Naitwa Eunice Peter. Nimekuja hapa kuangalia mgonjwa, tulimleta Jumapili iliyopita na anaendelea na kutibiwa. Daktari wanafanya mazuri sana, wanafanya bidii, ingawa inasemekana kama kuna mgomo, lakini madaktari wanafanya vizuri sana.
Kufikia mida ya saa 6 hivi, mikutano baina ya wawakilishi wa madaktari Pamoja na wale ya serikali na Wizara ya Afya, mikutano hiyo ilikuwa inaendelea, tukisubiri iwapo watapata suluhu la mgomo au la, na ni hatua gani itachukuliwa baada ya mikutano hiyo.
Na mtazamaji, hiyo ndio hali ilivyokuwa katika hospitali kuu ya Kenyatta hapa jijini Nairobi, na hata pia katika pitapita zetu katika baadhi ya hospitali ndogo ndogo katika magatuzi mbalimbali hapa jijini Nairobi, hakuna cha mno ambacho kilikuwa kikiendelea, huku madaktari hao pia wasionekane katika hospitali hizo. Tuelekee katika eneo la Uasin Gishu na huko Eldoret, wagonjwa ambao wanaugua magonjwa kama yale ya figo, maini na viungo muhimu vya mwili kwa mfano moyo, wamelazimika kutoka katika kaunti mbalimbali na kufululiza hadi katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret ili kupata matibabu zaidi. Wauguzi walilazimika kuwahudumia wagonjwa hao ili kuweza kuokoa hali zao za maisha. Mwanahabari Elvis Kosgei alipata fursa na kuzungumza nao na vilevile kutuandalia taarifa ifuatayo.
Haya magonjwa ambayo yanafungamana na figo huenda ina athari hasa kwa wale wagonjwa ambao wameathirika kwa njia moja ama nyingine. Na hapa tu hospitalini nitakuwa nazungumza na baadhi ya wagonjwa ili waniambie labda maeneo ambayo wameweza kutoka na iweje kwamba wameweza kutoka maeneo mbalimbali wasiweze kupata matibabu, na ni vipi hospitali katika kaunti ambazo wanazotoka hazijaweza kuwasaidia kwa kiasi kikubwa. Labda niongee na huyu mwanadada tu aniambie ametoka maeneo gani na ni matibabu gani hasa amekuja kupata katika hiki kitengo ambacho kinatibu mambo ya figo. Ujambo, labda utuambie jina yako ni nani?
Jina langu ni Celestine Ajema. Nimetoka Kakamega County.
Ndio.
Nimekuja hapa ili nikaweze kufanyiwa dialysis kwa sababu Kakamega hospitali imefungwa, hakuna madaktari na hakuna private ambayo inafanya dialysis Kakamega.
Ndio. Kwa hiyo unaona huu mgomo labda wa madaktari unawaathiri kwa njia moja ama nyingine?
Mgomo unatuathiri sana kwa sababu sisi wagonjwa wa figo hatuwezi kaa kama siku 3 bila kufanyiwa dialysis. Ni lazima tufanye dialysis ndio tuweze kusurvive. Sasa mgomo unatuathiri sana kwa sababu tunaweza poteza maisha.
Ndio. Mtazamaji, labda kando na Celestine tunaona kwamba tuna mtoto ambaye ameweza kutoka katika kaunti ya Kisumu. Vile vile tuliweza kuzungumza na mamake mzazi, tupe mawili matatu ni kwa nini ameweza kutoka maeneo hayo ili kuja kupata matibabu hasa katika hospitali ya rufaa ya Moi hapa mjini Eldoret.
Ikiendelea hivi, mimi naona watu wengi wanaumia sana sana. Kama wenye wako na ugonjwa kama yangu wataki kumiss kufanyiwa hiyo dialysis. Hasa kama kuna madaktari itakuwa ni watu wanakufa tu.
Sila, swali lingine?
Mtoto ako na miaka 6.
Mtazamaji, labda tunapoendelea kuzungumza na tunapoendelea kuangazia, tunapata tu wagonjwa wawili ambao labda mpigaji picha wangu ataweza kuwanasa, wameweza kutoka katika maeneo ya Narok ili kuja kupata matibabu ya figo katika hospitali hii ya rufaa hapa Eldoret. Labda bwana, utuambie majina yako ni nani na umetoka wapi?
Naitwa Pesi Oleng'atuny, natoka Narok.
Ndio. Kwa nini umeweza kutoka katika kaunti ya Narok na kuja katika hospitali ya rufaa ya Moi hapa Eldoret na ujaenda hospitali nyingine?
Wamefungwa hiyo hospitali, sasa hakuna usaidizi.
Ndio.
Nasema wacha naenda kuokoa maisha kutoka hapa Eldoret.
Ndio. Nani ni mgonjwa na ana gonjwa gani?
Mimi ndio mgonjwa,
Labda ukituonyesha.
figo ndio umeharibika. Sasa hiyo shida ndio naleta hapa.
Ndio. Je, unaona huu mgomo wa uuguzi umeweza kukutoa mbali mpaka katika kaunti hii? Unaona unafaa uishe ndio uweze kupona?
Nataka kuishi.
Serikali iweze kufanya nini?
Serikali wamegoma. Sasa hakuna usaidizi kabisa. Sasa hata gavana yetu sijui nafanya nini, hakuna usaidizi.
Ndio.
Nasema wacha naenda kuokoa maisha kwa maana hata hapa ni Kenya.
Ndio. Mtazamaji, huyu ni mgonjwa wa figo na ametoka maeneo ya Narok ili kuja kupata matibabu katika eneo hili. Labda nitaweza kuzungumza na Bwana Tito ambaye mhusika mkuu wenye masuala ya figo. Asante sana. Je, unahisi kwamba hili tatizo linapoendelea, madaktari wanaendelea kugoma, litaleta janga kubwa?
Italeta janga kubwa kwa sababu tutapoteza maisha ya watu wengi, kwa sababu kama watu hawezi kuhudumiwa hakuna yenye tunaweza kusaidiwa, kwa sababu jina langu ni Titus Terigin na mimi ndio chairman wa North Rift Kidney Patients Welfare Association. Sasa
Unahisi kwamba waziri wa afya amechelewa sana?
Waziri wa Afya Cleopa Mailu, tunakusihi uamke. Si maneno ya kusema mi nalala nikuje niamukie mkutano kesho. Ungekuwa umesuluhisha hii maneno kitambo kuhusu hii fedha ya madaktari. Katika dunia mzima hakuna daktari analipwa fedha ya 40,000 dunia mzima. Hata ukienda Tanzania, wale wanaenda nje kutibiwa, serikali inagharamia. Na hali Kenya tuko mbele sana kwa kifedha kushinda Tanzania. Sasa tunakuambia Cleopa Mailu, ile maneno mengi iko katika wizara yako. Kama umeshindwa na kazi, tafadhali ondoka, kwa sababu hatuwezi kukaa tukiangalia watu wakifa kama wewe bado unaregarega.
Asante sana. Huyo ni Bwana Toa ambaye ameweza kuzungumzia masuala ambayo yanafungamana na afya, na tumeona kwamba jinsi migomo ya uguzi pamoja na madaktari imeendelea kuwa na athari kubwa kwa wagonjwa kutoka maeneo mbalimbali, kutoka kaunti nyingine, ili kwa sababu hawawezi kupata matibabu kutoka katika kaunti yao. Mie kutoka kaunti ya Uasin Gishu ni Elvis Kosgei, na hii ni KTN News nikiwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret.
Naam, bila shaka mtazamaji, ujumbe huo kutoka kwa Mkenya huyo kutoka sehemu hiyo ya Rift Valley kule ambaye alikuwa anaupeana mahususi kwa Waziri Cleopa Mailu, bila shaka ujumbe huo umefika kule ambako unakostahili kufika na hatua za haraka labda zitafanyiwa ili kuokoa maisha ya wagonjwa aina hiyo ambao wanaugua magonjwa kama yale ya figo na hata magonjwa yanayotokamana na moyo. Kutoka katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu, mtazamaji, sasa tuelekee katika kaunti ya Baringo ambako mwanahabari Victor Ogale naye anayo taarifa ya kuvunja moyo baada ya mtu mmoja kuaga dunia kufuatia mgomo huo wa madaktari katika sehemu hiyo.
Tumepata kutembea kaunti ya Baringo, tukaenda baadhi ya hospitali na zahanati vijijini, na hali taswira ni ile ile kama maeneo mengine nchini Kenya. Na hapa tuko katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Baringo, na picha unazoona kwenye runinga ni kwamba wamepata kufunga baadhi ya idara muhimu katika hospitali hii ya rufaa ya Baringo zimefungwa, wagonjwa wahudumiwi. Wale ambao walifika hapa walipata kuelezewa waende watafute matibabu maeneo mbadala. Tulipata kuingia kwenye wodi tukapata kuzungumza na baadhi ya wagonjwa licha ya kuwa na mvutano kati ya walinzi wa hospitali hii na baadhi ya wasimamizi, lakini tulipata kuingia tukazungumza nao, wakatuelezea kuwa wamekuwa hapa wanatatizika, hawajapata kutibiwa, hawana madawa, na hali ilivyokuwa jana katika hospitali ya kaunti ndogo ya Molo na baadhi ya hospitali kaunti ya Nakuru, pia taswira ni ile ile hapa Baringo. Kuna baadhi ya wagonjwa ambao wako hapa na hawajalipa, wako na ada kidogo ambayo hawajalipa na wanadaiwa na hospitali, hawaruhusiwi kuondoka licha ya kuwa hawapati matibabu na jamaa zao wanataka kuwapeleka angalau iwe ni nyumbani, wazidi kuwapea dawa ama kuwapeleka katika hospitali nyingine.
Jana akafukuza watu hapa, akawacha sisi wale watu kama huyu sasa na wengine ile kuchoma nini. Sasa kufika jioni akafukuza sisi tena tena. Sasa jioni sina nyamaza, asubuhi ndio hiyo safari kila mtu. Sasa naangalia mimi nasema na huyu na juzi nakuja na bado mtoto yote.
Ni swala ambalo linahitajika kushughulikiwa kwa dharura. Kumbuka kwamba hii ni hospitali ambayo inashughulikia watu kutoka maeneo mbalimbali, watu kutoka hata zaidi ya kilomita 4 kutoka Koloa, Chemolingot, Tiaty, wanakuja mpaka hapa ili kutibiwa, lakini Kuna baadhi yao wanafika hapa, kuna baadhi yao wanafika labda hawajapata, sababu kuna maeneo mengine ambayo ni ndani zaidi kama kule Tiaty, Chemolingot ama Kolowa. Mtu amefika hapa labda hajapata kusikiza taarifa, hajui kuwa mgomo ulishaanza, anafika hapa anaelezewa huwezi tibiwa. Amesafiri kwa zaidi ya kilomita 4, ni safari ndefu, kilomita 400 kumradhi, ni safari ndefu, anafika hapa hahudumiwi. Kwa hivyo analazimika kurejea bila matibabu. Tumepata kumuona kuna mama umri wa makamo miaka 68 ambaye ametuelezea aliumwa na nyoka na alilazimika kutembea kwa zaidi ya kilomita 18 hadi afike eneo la Loruk. Loruk ndipo alipata gari, akaabiri gari akafika hapa. Sasa amefika hapa na hajapata kutibiwa, kwa hivyo akalazimika kuondoka kwenda kutafuta matibabu pahala pengine. Na kidogo ukiangalia pia hali ya uchumi ya watu ambao wanaishi eneo hili, kidogo sio watu wanaojiweza sana baadhi yao.
Kwa jana tulireceive mwili, tulireceive moja kutoka Ward 1. Alafu kuna ingine ya road accident ilikuwa ya juzi kutoka Marigat. Sisi tuko kazi kama kawaida, lakini ikiaffect sana inaingilia mpaka hata sisi, inateremka mpaka sisi. Yes.
Kwa hivyo upande mwingine kuna wagonjwa ama familia zao kidogo inabidi mfuko wanaumia kwa upande mmoja kwa sababu wanalazimika kulipa zaidi, sababu utakumbuka kuwa hospitali za serikali ada ya matibabu au hela ambazo wanatozwa wagonjwa wakija katika hospitali hizi haiwezi kulinganishwa na hospitali za kibinafsi. Kutoka kwangu mie Victor Gale sina la ziada ila tu kuwarejesha studio.
Naam, asante sana Victor Ogale ukiwa uko katika sehemu ya kaunti ya Baringo. Kumbuka mtazamaji, hii ndiyo hali halisi ambayo tunayopokea kutoka kwa baadhi ya wanahabari wenzangu ambao wako sehemu za mashinani kuhusiana na namna mgomo huo unaathiri na hasa wenyeji ambao wanaendelea kutaabika katika sehemu mbalimbali wa Kenya kutoka maeneo mbalimbali. Kusema kweli ni wenye kutaabika, manake wapiganapo fahali wawili waziumiazo ni nyasi, hivi kumaanisha kwamba Mkenya wa kawaida hivi sasa amekosa huduma za afya kwa yule ambaye asiojiweza. Kuna wale ambao wanaojiweza. Katika taarifa zitakazofuata tutaangazia pia wale ambao wameweza kuondolewa katika hospitali na kupelekwa katika hospitali za kibinafsi ili kuendelea kupokea matibabu na kuokoa maisha ya wengi. Mtazamaji, hivi sasa basi kwenye mgomo huo ambao wenyeji unaendelea, wenyeji katika sehemu ya Nyeri na viunga vyake tunaarifiwa kwamba wanaendelea kutaabika pia kwa kukosa matibabu katika hospitali za umma. KTN ilipata fursa na kuzuru hospitali ya rufaa ya Nyeri na kupata kuwa hakuna yoyote ambaye alikuwa akihudumiwa. Jamaa na marafiki waliendelea kufika mle ili kuwachukua wagonjwa na hata kuwasafirisha aidha katika hospitali za kibinafsi au kuwapeleka nyumbani kwa wale ambao wasio na namna za kifedha. Hivi sasa basi tunaungana na Carol Nderi atupashe mengi zaidi kuhusu hali ilivyokuwa ama ilivyo katika sehemu hii ya Nyeri na viunga vyake.
Asante sana mwenzangu Ali Manzu, na tuko katika hospitali ya rufaa ya Nyeri. Hali hapa pia ni ya kutamausha, siku ya pili ya mgomo wa matabibu, na tuko katika ukumbi wa mapokezi hapa katika kaunti au hospitali ya kaunti ya rufaa ya kiwango cha level 5. Kwa hivyo ni hospitali kubwa sana ambayo huwahudumia wateja wengi, na sio tu kutoka kaunti hii ya Nyeri bali kutoka viunga vya Nyeri, viungani kutoka kaunti ya Murang'a, Laikipia, Murang'a, Kirinyaga na kwingineko. Wengi huja hapa kuona madaktari mahususi ambao huwahudumia, yani specialist. Kwa hivyo ni hospitali ambayo ina upana na ukubwa sana na huwahudumia wateja wengi sana. Na mwenzangu mpiga picha Samson Ndege wakisaidiana na Clement Masombo, kama unavyoonyesha sasa hivi, viti vimesalia wazi, hakuna yote wa kuhudumiwa. Kweli kinaya, kwa sababu hapa katika hospitali hii kwa siku yote, Jumatatu, Jumapili, Jumanne, Jumapili, Jumamosi, siku yote hospitali hiyo imejaa. Hapa ni katika ukumbi wa mapokezi, huwa kuna watu wengi sana ambao wanasubiri kuwaona watoaji wa huduma tofauti. Na ukitazama vile vile Nyuma yangu ni wanafunzi wa chuo cha KMTC ambao wako pale katika eneo la mapokezi wakisubiri kuwahudumia wale watakaohitaji huduma zao, lakini tumezungumza nao, wanasema kwamba hakuna yeyote tangu asubuhi, wamekuwa tu wamekaa pengine kuduaa tu kwa sababu hakuna yeyote ambaye amefika hapa. Wengi wanafika katika lango kuu la hospitali na kuelezwa pale na bawabu kwamba hakuna huduma hapa.
Wasikizane, warudi, kwa sababu madaktari sio kama ati walimu, watoto watakaa nyumbani. Hapa tunaona uhai wa mtu uko katika ile hali mbaya.
Hata huku watu walikuwa wanalialia sana juu napata watu sasa wengine wanaenda kwa manyumbani, wanarudi kwa nyumba juu wengine wao hawawezi waka afford hizi private hapa, hizi private za hospitali. Sasa hapa shida imekuwa mingi sana.
Nilikuwa nimeamka asubuhi kawaida kuleta mtoto clinic, lakini nimekuta wamegoma. Nimetumia fare kutoka nyumbani hadi hapa, saa fare yangu nikaa kupotea juu sijahudumiwa.
Mtazamaji, tumekuja katika upande mwingine wa hospitali. Hiki ndicho kiingilio cha kuingia kwenye wadi, na tayari tumeshuhudia wagonjwa ambao wanatolewa katika kituo hiki cha afya katika hospitali hii ya rufaa ya Nyeri na kusafirishwa hadi hospitali za kibinafsi. Tumeshapata jamaa na marafiki wakija kuwachukua watu wao, wapendwa wao, waondoe katika dhiki, waondoe katika hospitali za umma kwa sababu kule wamehangaika sana, na ni kitu ambacho wengi wanatarajia kuwa serikali itaweza kutatua kwa dharura, hasa wenyeji tunaozungumza nao wanasema kwamba ni jambo kweli la kusikitisha sana, ni jambo ambalo linawauma sana kwamba wanalazimika kuwatoa wagonjwa wao kutoka hospitali za umma na kuwasafirisha hadi hospitali za kibinafsi, ilhali hawana pesa za kugharamia matibabu katika vituo vya afya vya kibinafsi. Tumezungumza pia na mama mmoja, Mama Ngare, ametuambia kwamba kijana wake amekuwa hapa kwa miezi 5 na imebidi sasa amtafutie hospitali ya kibinafsi, na ndio huyu sasa tunampatia fursa ya kuzungumza, kueleza masaibu ambayo ameyapitia.
Tunampeleka kwa sababu tumeambiwa tuchukue wagonjwa wote tuwapeleke hospitali nyingine au tuwapeleke nyumbani.
So umeamuaje?
Sasa naamua kumpeleka hospitali nyingine kwa sababu hasimami, hafanyi kitu chochote. Ni hivyo tu umeona.
Amekuwa hapa PGH muda gani?
Miezi 5.
Mtazamaji, hii ni wadi ya wanaume bado hapa katika hospitali ya rufaa ya Nyeri. Ukitazama hakuna yeyote katika wadi hii. Siku hiyo ya kawaida ni wadi ambayo huwa imejaa, kila kitanda huwa kina mgonjwa, wateja huwa wamejaa hapa, lakini siku ya pili ya mgomo huu ndio hali ilivyo katika wadi hii. Magodoro ushayaona, hakuna yote ambaye yuko hapa. Tuliweza kuzungumza na mmoja wa maafisa wale wanaosimamia
Yogu Simon. I am currently the organizing secretary of the Nyeri County Kenya National Union of Nurses. And the strike here in Nyeri has kicked off very well. There is no facility in our county that is working, and the patients who are remaining in the wards are being evacuated, and we are following up that procedure. So it is going on well. So in our county, the strike has kicked off well.
katika kaunti ya Laikipia. Tulipata pia fursa ya kutembea kule Nanyuki, na ilikuwa jambo la kusikitisha sana kwamba familia moja inasema kwamba walimpoteza baba yao, lakini mwili wake ukasalia kwenye kitanda kwa saa nyingi sana.
Na bado kwa kitanda, hajapelekwa hata moshari, wamshughulikii kitu yoyote, na hakuna venye wanamfanyia, na tumekatazwa hata kuingia ndani kumuona. Sasa hiyo ndio ile kitu inaniumiza sana.
Nilipigiwa simu nikaambiwa nilikuwa amepass. Sasa mi nikakuja mbio mbio ndio nikuje tutayarishe tuone vile ataekwa kwa mochari. Kufika nikamkuta kwa kitanda, nimekaa mpaka saizi nimerudi mara ya pili, nimekuta tu bado hajaondolewa, ndio nikashindwa kwani kunaendelea aje? Nikasikia kuna mgomo, lakini nikashindwa mgomo mpaka kwa mochari kweli.
Na basi kutoka eneo hili, jina langu ni Carol Nderi, tukiwa na wenzangu Samson Ndege na Clement Masombo, tutaendelea kukita kambi katika hospitali za umma, sio tu hapa katika kaunti ya Nyeri bali pia katika viunga vyake, kuweza kuwajuza Kipi kinachochipuka, kipi kinachoendelea, kinachohusiana na mgomo huu ambao unaendelea kuathiri Wakenya wengi sana.
Naam, asante sana Carol Nderi kwa taarifa hiyo ambayo ulituandalia mapema mchana wa leo, ukielezea namna hali ilivyo katika hospitali kuu hiyo ya rufaa mjini Nyeri katika kaunti ya Nyeri. Kumbuka mtazamaji, hii ni mojawapo hospitali ambayo kama alivyoelezea hapo inategemewa sana na wenyeji kutoka maeneo jirani na mji wa Nyeri, ambapo wanapata huduma muhimu za afya katika sehemu hiyo, na hivyo basi bado ni pigo kwa Mkenya wa kawaida wakati ambapo madaktari hao ikiwa leo wanaingia siku yao ya pili ya mgomo. Kukuarifu tu hivi sasa kinachoendelea ni mkutano ambao tumearifiwa kwamba unakuwa unaendelea hivi sasa kati ya viongozi wakuu wa muungano wa madaktari yani KMPDU na upande wa serikali kupitia Wizara ya Afya, mkutano ambao tunaofuatilia vile vile kwa ukaribu ili kupata kuona iwapo kunaweza patikana afueni baada ya siku mbili hizi ambazo zimeleta tabu na tafash hususan kwa Mkenya wa kawaida ambaye aliye mashinani. Mtazamaji, basi hivi sasa twende kwake mwanahabari mwenzangu Rashid Ronald akiwa katika kaunti ya Kisumu, ambapo tunaarifiwa hali ilikuwa ni hiyo hiyo ya mgomo wa madaktari na wauguzi kuendelea.
Naam, asante sana hapo studio Nairobi. Hapa niko katika hospitali ya wilaya, ama ukipenda hospitali ndogo ya kaunti ya Kisumu. Na kama unavyoona shughuli hapa zimekatizwa sana, mgomo ambao unaendelea wa madaktari na wale wauguzi. Kwa kawaida hapa kwenye viti hapo unakuta hapa ndio wanapokea wagonjwa wanapoingia. Unakuta kwamba kwa kawaida wagonjwa huwa wamejaa hapa, lakini leo hakuna hata mmoja. Na vile vile baadhi ya vyumba milango imefungwa kila mahala hapo. Ukiangalia kwa mfano milango kuingia katika hiki ni chumba cha kuwapima wagonjwa, pia unakuta kama mlango hakuna kinachoendelea kule ndani. Na vile vile kuna sehemu ambayo ni muhimu sana katika hospitali, na hii ni sehemu ambayo inajulikana kama casualty, ambaye inapokea wagonjwa ambao katika hali mahututi, pengine watu wamepata ajali barabarani, wanaletwa hapa na kupokelewa moja kwa moja. Lakini leo kama unavyoona kule mbele ni kwamba mlango huu, unaweza kumuuliza mpiga picha wa Dan Odhiambo aelekeze kamera, kuna mlango umefungwa kabisa, hakuna shughuli zote ambazo zinaendelea hapa kwenye ukumbi hapa hakuna yeyote, kuonyesha kwamba mambo sio mazuri. Mgomo huo umeathiri shughuli za matibabu hapa Kisumu, na vile unavyoona taswira ambayo unayoona hapa ndivyo ilivyo katika hospitali kuu ya hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga hapa Kisumu, ambapo tulizuru muda mfupi uliopita kabla ya kuja hapa. Na katika hospitali hii hiyo jana tukuletea taarifa yule mtoto ambaye alikuwa ametelekezwa na wazazi wake na vile vile kutelekezwa na madaktari na wauguzi kufuatia mgomo huo. Lakini leo kufikia leo asubuhi tunaarifiwa kwamba alikuwa ameondolewa na madaktari. Sijui kama alikuwa amefichwa ama hajafichwa. Tunaambiwa kwamba yuko katika mikono salama na kwamba anahudumiwa vizuri kama inavyotakiwa. Na kurejesha moja kwa moja hadi studioni.
Asante sana, asante sana kutoka maeneo ya Kisumu kule. Mtazamaji, hivi sasa twapumua kidogo, lakini tutakaporejea tutaelekea kuangazia sehemu ya Ukambani. Je, hali iko vipi? Usiende mbali, endelea kuwa nasi.